Asubuhi bado mko salama lakini eh? Awali ya yote niwashukuru sana Wanaboshoa kwa kunialika, lakini vile vile niwashukuru Wazanzibari kwa kutufikisha huku ambako tumefika. Lengo la ziara yangu ama ziara yetu ni kuja kuwatembelea watu wa Zanzibari, lakini vile vile kuja kuwasalimia na kuja kujuana. Timu imeweka kambi hapa Zanzibar kwa muda wa siku 6, tuko Unguja. Tumekuja kucheza mechi mbili za kirafiki. Tumecheza ya kwanza dhidi ya Malindi na kesho tunamaliza mechi ya pili dhidi ya Kipanga. Baada ya hapo timu itarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mashindano mengine. Kwa kufahamu umuhimu na thamani ya watu wa Zanzibari, tukasema wacha tuwapelekee timu yao safari hii, wakakae nayo, wafanye wanachoweza kufanya ili mambo yetu yawe mazuri tukirejea bara. Na ndio maana tukaamua kuileta. Lakini kwa kuwa timu haiwezi kuzunguka maeneo mbalimbali ya Zanzibar, basi wale wenye nafasi ambaye ni mimi nachukua jukumu hilo la kuzunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukutana na wanasimba, lakini vile vile kuwaambia wanasimba, kuwaambia Wazanzibari ya kwamba safari hii tunautaka ubingwa na ubingwa na ubingwa utapatikana kutoka kwenu, kwa maana ya dua zenu na sapoti yenu ndizo ambazo zitapelekea Simba kupata ubingwa ambao tumeupoteza msimu uliopita. Kila mmoja anafahamu ya kwamba timu ikifungwa, namna ambavyo mioyo yetu inaumia, tunasononeka na tunaishi katika mazingira magumu. Sasa hatutaki hilo litokee, na ndio maana tukasema wacha tuipeleke timu Zanzibar kwa Wazanzibari wenyewe wenye timu yao, wafanye mipango tupate ubingwa safari hii. Na sina mashaka na nyinyi mmekuwa mkiisaidia Simba kwa muda mrefu. Mafanikio mengi ya Simba yametokana na uwepo wa Zanzibari, nguvu ya Wazanzibari, na ndio maana safari hii tuko hapa. Tungeweza kuja hapa mwezi wa kwanza mwakani kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi, lakini tukasema tutakuwa tumechelewa sana. Wacha twende mwezi wa 9 tuwapelekee wenye timu yao, tufanye mipango mapema tukiwa tupo kwenye raundi ya 4, ili kila kitu kikae sawa sawa, na hatimaye tukiuanza mwendo wa kusaka ubingwa, tukiuanza mwendo wa machuano ya kimataifa, tuwe kwenye mwendo sahihi, tuwe kwenye mwendo mzuri. Na mimi naamini kabisa Wazanzibari wakiamua jambo lao, watu wa Nungwi wakiamua jambo lao, watu wa Bushoe wakiamua jambo lao, hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba nimefurahi kuwa hapa asubuhi ya leo, lakini kubwa kabisa nimekuja hapa kujitambulisha kwenu, kujikabidhi kwenu, kuomba sapoti yenu, kuomba ulinzi wenu, kuomba dua zenu, ili binafsi nipate mafanikio kwenye kazi yangu, lakini kubwa kuliko yote timu yetu ipate mafanikio. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zangu kwa mwaliko huu. Asante shehe wangu kwa chai. Nashukuru chai ya maana, tumeshiba, na hata ambao hawajaalikwa wamekula, kwa hiyo wameenjoy. Lakini yote kwa sio wewe, sijakutaja. Japo umekula na hujaalikwa kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba msimu ndo kwanza umeanza. Tupo raundi ya 4 kwenye ligi kuu ya NBC na tupo hatua ya kwanza ya michuano ya kimataifa. Ngoma ni ngumu, wenyewe mnafahamu, upinzani umezidi kuwa mgumu kuanzia ndani mpaka nje, na hatutaweza kutoboa peke yetu pasina kushirikiana wanasimba. Kila mwenye mchango wake mwanasimba autoe kuhakikisha kwamba Simba inapiga hatua moja kwenda mbele. Usidharau silaha yako uliyokuwa nayo, usidharau mchango wako uliokuwa nao. Ili mradi ni mchango wa kusaidia Simba, basi tupe, ili mradi tuiwezeshe Simba iweze kusonga mbele. Kwa hiyo mwenye chochote ambacho anaamini kwamba Nikisema hiki, nikifanya hiki, Simba itafanya vizuri. Viongozi wapo hapa wa kitaifa, wasiliana nao uone ni kwa namna gani mchango wako, maoni yako, mawazo yako yanatufikia tuliokuwa juu, na sisi kwa uwezo wa Allah tutayafanyia kazi ili mradi tuweze kupata mafanikio. Mafanikio ya Simba ni mafanikio ya kila mmoja. Kama ilivyo kufeli kwa Simba ni kufeli kwa kila mmoja. Usikae pembeni ukasema kwamba mimi nasubiri matokeo tu ndo niwe Simba. Hata ikifungwa Simba, manake umefungwa na wewe. Unafahamu ni adha gani utaipata mtaani, ni mateso gani utapata mtaani. Sasa kuepuka hayo mateso, tufanye kila kitu kiwezekanacho mapema ili tuweze kupata matokeo mazuri, tuweze kuchukua ubingwa, tuweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ili furaha na faraja ya kila mwana Simba iweze kurejea na iweze kutengamaa. Nyie mnafahamu ni kwa namna gani kwenye jamii ambayo tunaishi watu huwa wanateseka Simba ikifanya vibaya. Nyie mnafahamu ni kwa namna gani watu wameumia Simba kukosa ubingwa msimu uliopita. Nanyi mnafahamu ni kwa namna gani watu wameumia Simba kufungwa kwenye ngao ya hisani. Sasa si vema sana kuendelea kuishi kwenye ulimwengu wa mateso. Tuhame huko, tusaidiane kwa pamoja kuona ni kwa namna gani tunaisaidia Simba ili iweze kupata mafanikio. Simba peke yake haiwezi kuishi, haiwezi kuwepo, haiwezi kupambana pasina watu, na watu ndio nyie. Kwa hiyo kila mmoja mwenye silaha yake, kila mmoja mwenye dua yake, kila mmoja mwenye mchango wake ajitokeze, autoe, tuone ni kwa namna gani Simba inasonga mbele. Na sisi viongozi, kwa kutambua thamani, umuhimu na ukubwa wa kila shabiki, kila mwanachama, na ndio maana tunapita kila eneo aliko mwana Simba, haijalishi ni kijijini, haijalishi ni porini, ili mradi panafikika, tunafika kwenda kuomba msaada wa wanasimba ili tuweze kufanya vizuri. Niwahakikishie tu, Mohamed Dewji peke yake hata angekuwa na hela za kumiliki dunia nzima, lakini bila sapoti ya wanasimba kutoka maeneo mbalimbali hawezi kuifikisha Simba pale ambapo inahitaji kwenda. Barbara Gonzalez hata awe na ubora mkubwa kiasi gani, lakini bila sapoti ya wanasimba hawezi kuifanya Simba iweze kutimiza malengo yake. Vivyo hivyo kwa Salim Abdallah Try Again, hata awe na ubora mkubwa kiasi gani wa kuwa mwenyekiti, pasina sapoti ya wanasimba hawezi kufikia malengo. Kwa hiyo wanasimba ndio nyinyi, usidharau mchango wako, usichukulie poa umuhimu wako, una umuhimu mkubwa kwenye kuisaidia Simba iweze kusonga mbele. Nami niishie hapo, niseme tu ya kwamba tunahitaji sana mchango wenu, na ndio maana hatulali, tunapita kila eneo kuhakikisha kwamba tunaomba msaada, tunaomba mwongozo, tunaomba sapoti yenu ili mradi tuweze kutimiza malengo yetu. Baada ya kusema hayo, niseme tena ya kwamba asanteni sana kwa ukaribisho wenu, asanteni sana kwa dua zenu. Mwenyezi Mungu azipokee dua zetu na kwa mapenzi yake atujalie safari hii tuweze kuchukua ubingwa, lakini vile vile tuweze kurejea kwenye nafasi nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Baada ya kusema hayo, nitoe kidogo maendeleo ya timu yenu. Kwa sasa hatuna kocha baada ya kuachana na kocha ambaye tulimalizana naye kwa maana ya kocha Zoran Maki, na kwa kuwa muda ulikuwa ni mfupi na mashindano yameshashika kasi, ikatulazimu kumchukua kocha Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda wa klabu ya Simba. Baada ya kumkabidhi timu Juma Mgunda, mchakato wa kuendelea kutafuta kocha mkuu unaendelea, lakini kwa sasa mikoba yote ya Simba Sports Club iko chini ya Juma Mgunda akisaidiana na Selemani Matola. Kwa hiyo niwaombe wanaboshoa, tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe ujasiri na ampe maarifa kocha Juma Mgunda aweze kuiongoza vema timu yetu kwenye kipindi hiki ambacho iko na timu. Na ikiwabariki viongozi, basi mambo yakawa sawa sawa, na najua inawezekana jahazi moja kwa moja akakabidhiwa Juma Mgunda, maisha akaendelea. Lakini kwa sasa mchakato wa kuendelea kutafuta kocha unaendelea, na dhamira yetu ni kuona ya kwamba tunapata kocha aliyekuwa sahihi, kocha aliyekuwa bora, kocha kweli ambaye akija ataiwezesha Simba na kuisaidia Simba kutimiza malengo yake. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba Tunaendelea kutafuta kocha. Mchakato unaonekana kuchukua muda mrefu kwa sababu tunahitaji kufanya jambo lililokuwa sahihi. Hatuhitaji kukosea tena. Nahitaji kupata kocha ambaye tukimkabidhi timu ataifanya timu kuwa moja, ataifanya timu kuwa bora. Nyote mnakumbuka Simba ya miaka 4 iliyopita ubora wake. Ilikuwa inacheza mpira mzuri na kushinda mabao mengi. Kwa siku za hivi karibuni Simba hiyo bado haijafikia, imekuwa ya wasiwasi wasiwasi. Kwa hiyo lazima tupate mtu ambaye tukimkabidhi timu ataifanya Simba yetu ambayo wana Simba wote tumezoea, na ataifanya Simba iwe bora na iwe tishio. Simba sio tunahitaji kushinda, tunahitaji kushinda na mpira mzuri. Kwa hiyo lazima tupate kocha ambaye tunaamini ataifanya Simba kurejea katika makali yake, na ndio maana mnaona mchakato umechelewa kidogo. Lakini vile vile hatuna pressure hivi sasa ya kutafuta kocha kwa sababu timu iko mikono salama ya Juma Mgunda, na ndio maana tumerelax, tunamwangalia kocha mmoja mmoja, tukijiridhisha tutamkabidhi timu na maisha yaendelee. Lakini vile vile kuhusiana na wachezaji, tumekuja huku na kikosi kamili isipokuwa wachezaji 6 tu ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Wachezaji 4 wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Clatous Chama yuko Zambia, Henock Inonga Baka yuko na timu ya taifa ya Kongo. Walosalia wote tumekuja nao hapa isipokuwa mwingine Mohamed Ouattara ambaye yeye kidogo amerejea nyumbani kwao, ana shida zake za kifamilia, pamoja na Shomari Kapombe alikuwa ni majeraha. Lakini wote ambao wamesalia tuko nao hapa Zambia, na kesho inshallah watakuwa sehemu ya mchezo dhidi ya Kipanga Football Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme tena asanteni sana kwa ukarimu wenu, asanteni sana kwa mapokezi yenu. Mwenyezi Mungu awabariki na wapenda sana.